Tathmini ya mchezo, kusema kweli, Kagera leo walikuwa hapo vizuri kidogo katika performance yao, lakini matokeo sasa imekuwa upande wetu. Naona kama vile Mungu alikuwa upande wetu, leo tumepata matokeo. Tunamshukuru Mungu.
Wanasema kwamba wananchi mara nyingi nyinyi mchezo wenu wa kushinda mnabebwa bebwa. Tumeona pale kwamba Anwar Jabir amekatwa na Kibwana Shomari, mwisho wa siku ilibidi wagewe penalti, imebebwa pale.
Amna, hatujabebwa.
Unazungumzaje?
Yaani kama vile kajidondosha Farinas alikuwa mbali. Naona kwa hiyo naona tu yani tumepata ushindi wa kawaida. Tumepata ushindi, matokeo tumepata. Yaani alafu swala la kubeba huwa wanasema sana watu wa Simba kama sisi tunabebwa, lakini wao upande wao waangalii. Naona sisi tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu tumepata alama tatu. Basi maisha yanaendelea.
Unbeaten imeendelea.
Alibita imeendelea, watu wanapiga makofi kama kawaida, watu wanaumia wengine, lakini maisha yanaendelea. Tunamshukuru Mungu.
Wanaumia kina nani hao?
Wanaumia wanyama.
Umejuaje wanaumia?
Mikia si najua.
Kwa nini?
Najua hata juzi hapa tumepata matokeo kule kwa Marabu kule pia wameumia sana. Kuna wengine wamezimia, kuna baadhi yao wamekufa. Naona lakini sisi tunashukuru Mungu, maisha yanaenda. Mambo yanaenda vizuri.
Lakini wao jana wamecheza na wameshinda na wamechukua pointi tatu nyingine. Kwa nini wao waumie?
Hata wao unajua wao sasa hivi Simba wanavyokuwa hawaangalii sana mechi zao sasa hivi. Wanaangalia sana mechi za Yanga. Na ndicho kinachowapelekea mpaka wao kuumia. Lakini kama wangekuwa nasema sisi tunacheza kwa ajili ya upande wetu sisi, wasingeumia. Lakini wao wanaangalia sana mpaka sasa hivi si jamaa hajafungwa. Wala hata kama wanapata matokeo upande huu, lakini bado wanaangalia hawa jamaa mpaka leo hajafungwa inakuwaje? Kwa hiyo hicho kinacho kinaumiza sana sehemu kubwa hicho hapo. Unaona?
Simba wanaumia kwa wananchi.
Wanaumia sana.
Unahisi kwamba wananchi mna nini mpaka wao wanaumia?
Wanaumia sana. Yaani performance, ubora wa timu, quality ya wachezaji inawaumiza. Ukiona hata timu yao, yani ukiangalia mpaka sasa hivi, yani ubora wa kikosi chao na ubora wa kikosi chetu ni tofauti sana. Kwa hiyo hicho kinawapelekea yani wenyewe wale ambao Simba watu wa mpira kabisa wanasema kwamba sasa hivi Yanga wapo vizuri. Na ndio maana hata sasa hivi unaona tulivyofunga wale Waarabu, kuna baadhi ambao wanapenda mpira wanasema kweli hongereni jamani.
Wanasema Yanga ipo vizuri au wala miogo mko vizuri?
Wanasema hongereni. Yani hata swala lenyewe la wanamiogo pia nao limefanyaje? Limefutika kidogo kidogo. Lakini wale ambao sasa wale oya oya wale wanasema bwana wale jamaa wa Pemba wale nimekutana na Pemba, lakini kiukweli Yanga imecheza mpira. Unaona kama leo Kagera inaonekana hata ball position wametuzidi na nini, wachezaji wamechoka kiukweli. Wachezaji wamepambana sana kule, naona kutafuta matokeo na kweli wakapata matokeo kule nje ya nchi. Kwa hiyo imepelekea kuchoka, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji leo kawapumzisha, kama yani Kibanga akapumzika leo. Naona kuna kina Jizei Morocco amepumzika leo. Naona hata Walid Aucho kaingia kipindi cha pili dakika 80. Kwa hiyo wachezaji wamechoka, kawapumzisha wachezaji. Ndio maana unaona kama vile Kagera walichofanya Yanga, kwa sababu tushapata goli sasa hivi tuache wao wacheze mpira. Wakawa wanacheza mpira nani Kagera. Ndio maana wakaonekana kama vile wapo bora, lakini tu tuwazuie tufanyeje wasifunge goli ili tupate alama tatu. Basi Mungu kwa upande wetu tumepata alama tatu, namshukuru Mungu.
Unahisi kitu gani ambacho cha special Yanga mnacho mpaka hizi unbeaten zinaendelea kila kukicha?
Yaani ni usikivu wa wachezaji na mapenzi ya wachezaji na kocha, kwa sababu najua sasa hivi kama wewe mwenyewe unajua tetesi zilikuwa kwamba bwana huyu jamaa afanyaje, Nabi anaondoka. Watu wa upande wa pili wanasema Nabi anaondoka. Sisi wenyewe hatusemi, wanasema wao Nabi anaondoka, Nabi basi kashindwa, uwezo wake ukaishia. Sasa ile sasa usikivu wa wachezaji, tupambaneni ili tumuokoe nani? Kocha wetu. Basi unapambana, ndio maana unakuta hivi vitu kila siku vinaendelea na tutapiga sana makofi. Sio mechi hii tu, mechi nyingi tutapiga sana makofi.
Lakini Nabi ameonekana ni kocha ambaye anamudu sana mechi za ligi kuu, lakini zile mechi za kafu matokeo yake sio mazuri. Tumeweza kuona kwamba amepata matokeo mabaya dhidi ya Al Hilal, amefungwa hapa, amesuluhu hapa, kule ameenda amefungwa. Mechi ya pili dhidi ya Club Africain hapa amesuluhu, kule papatu papatu ameshinda. Unahisi kwamba ule utofauti wa kusema ligi ipo vizuri, kwenye mechi za kafu haipo vizuri, unahisi anastahili kuendelea kwenye kikosi Yanga?
Hiyo unajua hiyo hapa, hiyo ni ukweli. Ukiangalia katika uhalisia unakuta kama iko kitu kipo, lakini upande wa pili unajua katika swala la mpira kuna kitu kinaitwa bahati. Unajua unaweza ukaja mpira kwa upiga kwa kichwa ukaingia golini, alafu mara pili ukaja vile vile mpira kwa upiga kwa kichwa ukaukosa. Sasa kinachotokea kwa Nabi sasa hivi mpaka anaonekana kama vile kimataifa anafeli. Bahati, Nabi bado hajapata bahati. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi sasa naona kashatoa nuksi tayari. Anakuja vizuri sasa hivi. Watu yani watarajia vitu vikubwa. Yaani Yanga haitoishia tena hapa katika sijui kama ndio wanasema tumeishia robo, sisi tumeingia robo, kwamba robo kwa kombe cha wao ni robo. Naona ndio ameshachukua kikombe robo. Hata sisi tunahakikisha mwaka huu tena sio robo tena. Mwaka huu sisi tunafika mbali. Yaani wakae wajue samikia kwamba sasa hivi sisi tunafika mbali katika hii shirikisho ambalo wanasema mmeshinda kule mmerudi huku. Sasa huku kwamba ambako wao mwaka jana wao wameshiriki, sisi tutafika mbali sana. Na hii nuksi ambayo wanasema sijui jamaa huyu performance yake ya kimataifa na performance yake ya ligi kuu anafanya vizuri, lakini kimataifa anakosea. Ukiangalia wale hata wale Al Hilal wenyewe Hapa wamekaa nyuma wakapata draw. Kule kwao kule wakapata goli la Mungu na Masela kule. Ndio goli moja la Mungu na Masela kwao, na wakaja kukaa nyuma, wana defense kwao. Unaona? Akina me defense. Hawa jamaa nana mechi iliyokuja sasa hivi tena na kabla Afrikani hawa hapa. Wakasema jamani hawa jamaa wanakufa 7 leo. Sio wanakufa ngapi? Lakini mwisho wa siku tunakuja kirude, maisha yanaendelea. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo timu yetu nzuri na itazidi sana kuwa nzuri kwa baadaye.
Neno la mwisho kwa wale wanaamini, kwa wale ambao wanaamini kwamba wala miogo hamfiki popote kwenye michuano ya kimataifa
Yaani mimi nasemaje, nawahakikishia mashabiki wenzangu wa Yanga watulie, mambo mazuri yanakuja. Vitu vizuri vinakuja. Yaani hao wanaosema wala miogo kwamba labda wao wali miogo, lakini nao pia wanakula miogo. Sasa basi wao ndio wanakula miogo sana kuliko sisi. Hao wamechukua kitu kidogo lakini wamefanya kimekuwa kikubwa. Yaani sasa hivi Yanga tunakuja vizuri. Sasa hivi Yanga itakuwa bora kuliko wao wanavyofikiria. Naona? Yaani hicho.
chini ya kocha Nabi.
Chini ya kocha Nabi na uongozi kwa ujumla. Vitu vitaenda vizuri. Watulie, mambo yatakuja mazuri.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani, nashukuru.
Kwa nini Aziz Ki hakwenda Mwanza? TFF tunamuongezea adhabu kimfano. Yaani Yanga itaendelea kupata matokeo kwa sababu hata KMC Aziz Ki hakuwepo, lakini Yanga ikapata matokeo. Yeah.
Tuzungumzie tukio la penalty lile la ambalo Anwar Jabir amekatwa na Kibwana Shomari. Wewe binafsi unasemaje, lile ilikuwa ni clear penalty ama haikuwa penalty?
Unajua mwamuzi wa leo alikuwa yuko makini sana. Alikuwa yuko makini na akawa kwamba anajua kabisa kwamba baadhi ya wachezaji ni wadanganyifu. Kwa hiyo alikuwa makini yake kwamba alifuatilia baadhi ya michezo au baadhi ya wachezaji tabia zao. Kwa hiyo alikuwa makini kutoka kwamba mchezaji fulani ana kawaida kujiangusha akiguswa, simu fulani ana kawaida kujiangusha. Kwa hiyo haikuwa penalti, kwa hiyo mwamuzi hakuwa sahihi, kwa sababu hata kutazama kuna mpira alirusha Malisa nadhani. Kuna mchezaji wa Kagera akaunawa. Unaona? Lakini refa hakutoa nini? Hakutoa penalti tena, mpira kaunawa juu kabisa, kaunawa juu. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba ile ya mchezaji wa Kagera na ile mchezaji wa Kagera naye alikuja kuunawa huku nao. Kwa hiyo naelekea kwamba refa alibalance, kama huko hakutoa penalti na huko hakutoa penalti, kama huko haikuwa penalti na huko haikuwa penalti. Mimi nasema kwamba muamuzi, mimi na wao wanaozungumza ni mashabiki, tunazungumza kiushabiki, lakini yule kasomea nini? Ya, kasomea pena, kasomea uamuzi. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba hii ni sa penalti, na ndio maana iliyokuwa penalti katoa penalti, na ambayo hazikuwa penalti hakutoa penalti.
Kumekuwa na maneno mengi ya kiushauri, wapinzani wenu wana Simba wanawaambia kwamba kuna baadhi ya vitu mnatakiwa mjifunze kutoka kwao. Jana wao wamecheza na wameweza kupata ushindi wa goli moja, lakini wamepata pointi tatu muhimu. Na nyinyi leo mmecheza, mmepata ushindi wa goli moja na mmepata pointi tatu muhimu. Ndio tuseme kwamba mmeshaanza kujifunza kwa wao, kila wanachokifanya ninyi mnakifanya.
Sisi hatuna haja ya kujifunza kwa kwao na wala hatuwezi kujifunza kwa kwao. Kwa sababu naweza nikakuuliza swali, Simba kacheza mechi 4 hapa. Mechi 4 haimaanishi Bunju Arena, haimaanishi Benjamin Mkapa, haimaanishi CCM Kirumba.